Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
One, two, three, shoot.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When Jesus came down, when he landed in Israel, when there was trouble, we must praise him, praise him in African way. Wapi vigelegele kwa Yesu? Hallelujah. Hallelujah. Ongeza tempo kidogo, ongeza tempo kidogo. Ongeza tempo, tempo, tempo. Ongeza tempo, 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 tempo. Ah! Piga, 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 piga. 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 Ah! Ee Baba, unijaze na Roho niweze kumshinda shetani. Ee Baba, unijaze Roho niweze kumshinda Ajabu. Mwambie Bwana unastahili adhama zote usiku wa leo. Usinyamaze, mwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana hakuna kama wewe.
Ni wewe tu tunakuabudu, maana unastahili.
Usiku wa leo tuko mbele zako Bwana. Tunaliinua jina lako Bwana. Tunakupenda Bwana usiku wa leo.
Tunakuinua Bwana,
Hatuna mwingine wa kuabudu Bwana. Hatuna mwingine wa kutumainia Bwana. Hatuna mwingine wa kukimbilia Bwana.
Bwana, uinuliwe milele
Wewe peke yako unatosha Yesu. Wewe peke yako ni kimbilio letu Bwana. Wewe peke yako ni msaada wa karibu. Yesu unatawala usiku wa leo. Inua mikono zako mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni asante.
Asante Asante Bwana, asante Bwana.
Asante kwa uhai. Ebaza ya mayande bayande. Weka mikono zako mbele za Bwana. Bwana wastahili heshima, unastahili utukufu. Nani mwingine kama wewe usiku wa leo Bwana? Tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana, maana ulitupenda wa kwanza Yesu. Tunakupenda Bwana, maana ulitupenda wa kwanza Bwana Hatuna Mungu mwingine wa kuabudu, hatuna Mungu mwingine wa kutumainia, hatuna Mungu mwingine wa kukimbilia.
Yesu. Hakuna kama wewe Bwana, ndio Yesu, hakuna kama wewe Bwana.
Wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unastahili Bwana. Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? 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 Kama sio kwa msamaha wako ningekuwa wapi mimi? Kama sio kwa huruma zako ningekuwa wapi mimi? Mimi sio mzuri sana Bwana, imegharimu neema yako. Mimi sio mzuri Bwana, imegharimu
Tamani tu kutembea na Bwana katika maisha yako, maana ukiwa na Bwana Yesu utafika salama. Ukiwa na Bwana Yesu kwa maisha yako utafika salama.
Tena nawe,
Naomba Yesu nitembee na wewe,
tena nawe,
tembee na wewe hadi mwisho. Naomba nitembee na wewe, naomba nitembee na wewe, naomba nitembee na wewe, nitembee na wewe hadi mwisho. Naomba nitembee na wewe, naomba nitembee na wewe, naomba nitembee na wewe, nitembee na wewe hadi mwisho. Maisha yangu nitembee na wewe, huduma yangu nitembee na wewe, maisha yangu nitembee na wewe hadi mwisho. Usiku wa leo nitembee na wewe, nitembee na wewe, naomba nitembee na wewe hadi mwisho. Naomba nitembee na wewe, naomba nitembee na wewe, nitembee na wewe hadi mwisho. Naomba nitembee na wewe, naomba nitembee na wewe, nitembee na wewe hadi mwisho. Nitembee na wewe Yesu. Wanadamu wanaweza choka, marafiki wanaweza choka, nitembee na wewe Yesu. Yesu, nitembee na wewe, maisha yangu nitembee na wewe, huduma yangu nitembee na wewe Yesu, hadi mwisho. Nikiwa na wewe sitachoka Bwana, nikiwa na wewe nitafika salama. Yesu,
Yesu,
nitembee nawe hadi mwisho. Naomba nitembee nawe,
nitembee nawe
naomba nitembee nawe,
Bwana,
naomba nitembee nawe, nitembee nawe hadi mwisho. Nitembee na wewe Yesu,
nitembee nawe,
nitembee na wewe Roho, nitembee na wewe Roho, maisha yangu nitembee na wewe, familia yangu nitembee na wewe,
nitembee nawe, nitembee nawe,
nitembee na wewe,
nitembee nawe.
nitembee na wewe. Kazi yangu nitembee na wewe, mafamilia zetu tutembee na wewe, Yesu tutembee na wewe hadi mwisho.
Father, we thank you. Yesu.
Msalaba wako Bwana
Ndiyo Bwana
ndiyo asili ya mema.
Yesu,
Nitatua mzigo wangu pale, nitatua mizigo yangu pale
haleluya.
katika msalaba ambayo ulitupa Bwana.
Yesu,
Oh, Onjo tu. Bwana ameninenea ya kwamba anaenda kufanya zaidi,
Haleluya.
anaenda kufanya zaidi. Asante Bwana,
Asante Bwana.
asante kwa kunionyesha ya kwamba unaenda kufanya hata zaidi.
Haleluya.
Rabashataraba lebo rakayo lebo sa. Unaenda kufanya Bwana, unaenda kufanya Bwana.
Ndiyo Yesu.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana karibu, Roho wa Bwana karibu, Roho wa Yes. In the name of Jesus.
Kuna roho ya vifungo ambayo inatawala watumishi wa Mungu. Katika niongeze. Kuna madhabahu inayotawala watumishi wa Mungu mahali hapa. Kuna madhabahu ambayo inatoka nyumbani kwao inawazuia kusonga mbele. Leo sasa tunaingia kwa hiyo madhabahu na kuharibu kila ngome za ukoo, ngome za ukoo, ngome za ukoo, ngome za ukoo. Tunakuja ngome za ukoo, ngome za ukoo, ngome za ukoo, ngome za ukoo. Vunja, vunja yote, vunja yote, vunja yote, vunja yote, vunja yote, vunja yote, vunja yote. Ya kina mama, vunja, ya kina baba, vunja, ya wajomba, vunja, vunja, choma. Madhabahu ya ukoo inakuzuia kusonga. Unaposonga inakurudisha nyuma. Unapoenda inakurudisha nyuma. Leo tunakata, tunakata, tunakata kila minyororo inayokuvuruta, tunakata ulimwengu wa kiroho, tunakata hiyo kwenyu, tunakata, tunakata. Tunaharibu. Isaya 45 akasema amekupa uwezo. Isaya aliye na Biblia, Isaya, Isaya, Isaya 45 mstari wa kwanza. Anza. Isaya, Isaya, wewe Isaya.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi,
Haya ndio Bwana amwambiayo Koreshi
amwambiayo Koreshi masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume
Masihi, ambaye nimemshika mkono wake wa kiume
ili kuitiisha mataifa mbele yake,
ili kutisha
mataifa mbele yake.
mataifa mbele yako, nami nitalegeza viuno za wafalme, yaani kufungua milango mbele yako, kila malango ya falme ya kwenyu, falme za babu yako, falme za nyanya yako, leo inalegezwa, leo inalegezwa, leo inalegezwa, leo inalegezwa.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, milango mbele, hata malango hayatafungwa, hayata.
Kila falme inayokutia uoga inalegezwa, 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 inalegezwa. Hamjaelewa, hamjaelewa. Ninakwambia, wacha kunifanya ning'ang'ane na wewe ndio mwenye unaambiwa ya kwamba wafalme watalegezwa mauno yao ili wewe ukuwe huru. Ndiposa mahali unaenda malango yafunguliwe. Wewe umezuiliwa na mataifa, umezuiliwa na damu ya ukoo, umezuiliwa na wapinzani, umezuiliwa na wajomba, umezuiliwa na nyanya yako. Ninasema kwa uwezo wa Bwana, ninasema under authority of heaven ya kwamba huyo nyanya yako aliyekalia hiyo nyota yako analegea leo, analegea leo, analegea leo, analegea leo, analegea leo, analegea. Fire! Hiyo madhabahu, fire! Hiyo makalio, fire! Hiyo nyumba zake. Hamjamaanisha bado mnataka kukaa kwenye vifungo. Hamjamaanisha, hamjamaanisha. Kuna watu hapa Mungu ananiambia wako na visa already, wako na passport, lakini kwa sababu watu wa kwao hawajawahi panda ndege.
No.
Niseme namna gani uelewe? Kwa sababu watu wa kwenyu hawajawahi panda ndege, visa umeweka kama pesa, hata haitumii.
Yes. Ninakutangazia. Yes. Ninakutangazia. Hiyo ndege unapanda. Ikashanta. Hiyo ndege unapanda. By fire. Hiyo ndege unapanda. By power. Hiyo ndege unapanda. By fire. Hiyo ndege unapanda. By power. Wanasema huyu anaenda ng'ambo kama nani?
Yes. Yes.
Ameona nani kwa hii familia ambaye ameinuka kama yeye?
Yes.
Atarudi afanane na wa hii kijiji.
Yes.
Ninasema wewe Koreshi ambaye uko mahali hapa, Bwana ananiambia nikuambie ya kwamba waliokukalia leo wanaamuka, waliolalia nyota leo wanainuka, waliokufunga leo wanakuachilia.
Yes. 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 Yes.
Wewe inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende. Unaenda wewe mwimbaji, umejazwa na kipawa, lakini unaimba loko.
Yes. Yes. Yes.
Leo ribabasha ng'ambo unaenda.
Yes.
Anatumana, anatumana, anatumana. Wewe Baba anatumana. Wewe, wewe, Bwana anatumana watu kwa maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Hautaimba loko, hautazungukia, unatoka, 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 toka sasa, toka sasa,
Yes. Ndio. Yes. Toka. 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 Toka.
toka. Kuna nguvu, kuna nguvu katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Waliokudharau miaka iliyopita watasoma lebo yako.
Ndio. Yes.
Waliokuchekelea mwaka uliopita watasoma lebo yako.
Ndio. Yes.
Maana neema ambayo inaongezeka sio neema ya kawaida, ni neema ambayo ifanani na neema zingine.
Yes. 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 Hallelujah.
Huduma ambayo unang'ang'ana, Bwana anasema unainuka tena.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo huduma unayeng'ang'ana, kung'ang'ana inaisha, kung'ang'ana inaisha kwa hii mkesha.
Yes. Yes.
Nasema kung'ang'ana kwako unaisha katika mkesha huu.
Hallelujah.
Tega sikio vizuri. Kuna watu wamepewa vipawa.
Yes.
Munaimba, munaimba, manukato yanatokea, lakini watu wanajiuliza ya kwamba huyu anaimba anaimbia nani?
Yes.
Tuliona wangapi kama yeye na leo wako wapi? Niko ninakuambia nikisimama kwa hii madhabahu ya kwamba kuanzia leo uimbaji wako uvutie mataifa.
Yes. Yes.
Huduma yako ivutie mataifa. Huduma yako ivutie mataifa. Huduma yako ivutie mataifa. Haleluya. Mnitolee meza hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Ninahitaji kunena na watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya Mungu.
Yes.
Lakini spirit of stagnation.
Yes.
Spirit of stagnation imesababisha hawaoni mlango.
Yes. Yes.
Mlango umefunguliwa.
Yes.
Mlango ya kutokea.
Yes.
Lakini hawawezi.
Yes.
Yule adui anayeitwa Pasha amesimama kukuzuia ili usipokee habari njema.
Yes.
Leo ninakuambia kuna habari njema kwako.
Yes. Yes.
Kuna habari njema kwako.
Yes.
Kuna habari njema kwako.
Yes.
Kuna habari njema kwako.
Yes.
Kuna habari njema.
Hallelujah.
Bwana ametumana habari njema kwako.
Yes.
Inaweza kuwa unaiona kama mzaha, lakini the end of this year utaleta shukurani mahali hapa.
Yes. Yes. Hallelujah.
Maana inaenda kutukia.
Yes.
Ninakuambia nikimaanisha.
Hallelujah.
Sikuambii kukufurahisha.
Yes.
Maana sitakufurahisha.
Yes.
Lakini ninafurahisha aliye juu.
Yes.
Ili ateremshe baraka hapa.
Yes.
Ha. Ha.
Wewe, mbona Mungu ananiongelea mtu na passport?
Yes. Yes.
Kuna mtu na passport? Kuna mtu hapa na passport amekataa, na Mungu ananionyesha ndege already iko tayari.
Yes.
Haleluya. Mungu ananionyesha kazi Ulaya.
Hallelujah.
Wacha kupuuza, wacha kuzoea anointing.
Hallelujah.
Unaizoea ikusaidii.
Yes.
Unaizoea inakuwa kama mafuta yako ya ng'ombe. Wacha kuzoea anointing.
Yes.
Maana nikiomba mahali hapa, Mungu akaniambia ombea, kuna mtu anafaa kuenda ng'ambo. Na usiache Bwana. Usiache pasta ahubiri peke yake akauke mbavu, kwa sababu very soon Mungu anakuunganisha na mtu.
Hallelujah.
Ilikuwa mwaka jana wakati kama huu, nikiambia mtu utaenda ng'ambo, alienda ng'ambo mwezi wa 7 na nilinena naye mwezi wa 4. So hakuna kenye hakiwezekani mbele za Mungu. As long as your faith inafanya kazi. Imani na matendo, sio imani bila matendo. Mama, ndege iko ready na ninakutabiria katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Inua mikono, watu wa kupokea wakati.
Yes.
Unataka kupokea na umenyoroka. Huyu Bwana, huyu Mungu atakupea kama umekaa hivi. Anakupea kama umefanya nini?
Hallelujah.
Kumaanisha hauna. Ndiposa you surrender.
Yes.
So unapoinua mikono na anakupatia unashukisha. Pokea neema ya kibali.
Hallelujah.
Wacha kukaa mzembe mzembe.
Amen.
Wacha kukaa maembe maembe.
Amen.
Pokea visa.
Yes.
Pokea visa.
Yes.
Na kutabiria.
Yes.
Kama watu wa kwenyu hawajawahi enda, wewe utakuwa wa kwanza.
Yes. Yes.
Na hakuna yeyote atakaye kuzuia.
Yes. Yes.
Pokea kibali.
Yes.
Pokea kibali.
Yes.
Pokea kibali.
Yes.
Pokea kibali katika Enda pokea kibali ya kwenda ng'ambo.
Pokea. Jina la Yesu. Hallelujah. Amen.
Ndege yenyewe ikutafute. Na kuna mwingine ako kwa process. Kunaye anasikia kusukumwa sukumwa, lakini anakaa 50-50. Endelea kukaa 50. Wakati utasikia tunaombea wenye wanasafiri, ndio utasema na pastor alikuwa amesema. Eh? What you confess is what you tuko na imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu Mungu ananiambia niombe nao hapa mahali wa huduma, na kuna watu hawajaokoka.
Yes.
Mbuzi zinakula mahindi za wenyewe hapa ambayo Mungu ameandaa. Inaweza kuwa wewe unakuja kanisani lakini haujampokea Yesu. Kukuja unakuja lakini haujakiri na kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya. Kuna moyo mahali hapa ambao malaika anahitaji. Ulikuja ukarudi nyuma, bado umebackslide, lakini ulikuja kanisani, bado ulikuja kanisani. Mimi ni mshirika wa TJIC kwa sababu niliwahi kuwa mshirika pale, ukarudi nyuma. Bwana anakuhitaji tena, anahitaji uombewe, na wengine wanaogopa. Unaogopa kiama itakupata wewe peke yako, hautakuwa na mzazi wako. Watu ambao ninataka kuombea tena ni wahuduma katika huduma ya Mungu. Hiyo ndio kazi tena nimepewa mahali hapa. Hiyo ndio kazi nimepewa mahali hapa. Kama unajua wewe unafanya kazi ya Mungu, kuja tu hapa. Si tumekaa huko na mapepo. Shida ya watumishi pia kujijaji. Ati umepakwa mafuta, sijui ni akimbo, unaona kama huwezi ombewa, uko na shida. Na kama kuna watu masikini sana ni watumishi wa Mungu. Kwa sababu ya kupuuza. Tunapuuza, ndiposa tuna struggle. Bwana asifiwe. Sijui kwa nini this is the second time nikikuja hapa tena Roho Mungu akaniambia ombea watumishi. Sijui ni nini inaendelea kwa kazi ya Mungu. Kuna kitu hakiko sawa.
Kuna kitu hakiko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunahitaji kujikubali ili Roho Mungu aweze kutuhudumia.
Amen.
Tunabidi tujikubali. Roho Mungu anataka kutoa kipawa kwa huyu mama. Kuna kipawa inamsumbua. Na watu wengi hapa ni wa kuzuia roho. Hawataki Roho Mungu afanye kazi. Kwa hivyo pia wewe jirekebishe. Pengine wewe ndio Roho amekuja kukukomboa na wewe ndio unazuia huyo roho. Sisi wote tunatembea katika njia ambayo haipendezi Mungu. Hatuko sawa. Bwana asifiwe. Hatuko sawa. Hatuko sawa. Tutakuwa sawa tutakapoona kiti cha enzi. Hapo ndo tutajua tulikuwa sawa. Lakini kama tuko duniani, wakati wowote tunaweza kuteleza. Haleluya. Bwana aweze kukumbuka watumishi wa Mungu. Inua tu mikono yenu tu tunene jambo. Baba, katika jina la Yesu, maana wewe ni mfalme, na wewe haufananishwi, na wewe haulinganishwi, na wewe hauwezi fananisha na kitu chochote. Tazama jioni ya leo, asubuhi ya leo, nimeleta watumishi wako mbele zako. Baba, wakumbuke. Baba, wakumbuke. Achilia rehema zako kwao. Achilia rehema zako kwao. Ndoa zao ziwe na amani. Huduma yao ilete manukato. Huduma yao ikomboe watu. Huduma ambayo umewapa ilete utukufu, isiwe sifa kwa wanadamu. Baba, ninajua ya kwamba sisi wote tunang'ang'ana na madhabahu ya ukoo ambayo inatuzuia kusonga mbele, na kwa sababu tumeungana leo tunakemea madhabahu ya ukoo, tunainua madhabahu yako, tunakataa madhabahu ya ukoo, tunakataa. Watumishi wengi mahali hapa ndoa imekataa. Ndoa ni ya machozi. Ninaomba amani kwa ndoa zao, na wale ambao ndoa ilivunjika, ninaomba urejesho. Kuna watumishi hapa wanahitaji kazi. Baba, wabariki na kazi, wabariki na kazi, wabariki na chochote ambacho wanaweza toa hata kwa madhabahu yako kwa ajili ya shukurani ya kazi yao. Asante Bwana, maana umetenda. Hakuna kama wewe Yesu, hakuna mwingine kama wewe Baba. Wahifadhi na ukuta wa moto, venye Zakaria 2:5 inasema ya kwamba wewe ni ukuta wa moto na wewe ndiye huo utukufu. Na Baba, wacha ukuta wa moto ukajijenge juu yao wanapotoka na wanaporudi. Baba, nena juu ya maisha yao, zungumza mapya tena, yale kale Baba ondoa, tenda mapya sasa, tenda mapya sasa. Wape wimbo mpya, wape huduma mpya, wape kibali kipya, wape mema Bwana. Asante Yesu, maana unatawala, unainuka, maadui zao wanatawanyika, maana wewe ni Ebeneza. Asante maana umetenda, na ni kwa Yesu Kristo nimewaombea. Asante Yesu. Tunaweza enda kuketi, tunaweza enda kuketi. Bwana aendelee kuzungumza naye. Haleluya. Bwana ukaweza kukutana na huyu mama, kipawa ambacho kinamsumbua, ambacho kimesumbua wengi, wengi hata wamekufa kwa ajili ya vipawa zako e Baba. Na kama kuna chochote kinang'ang'ana na kipawa chake kutoka na kutumika kwa madhabahu yako, ukaweza kuiangamiza ili yako ikaweze kuonekana. Angamiza madhabahu ya Lucifer, angamiza madhabahu ya Lucifer, angamiza madhabahu ya Lucifer, wacha yako ikaonekane. Baba, jitwalie utukufu, heshima na adama, maana umetenda, na ni kwa Yesu ameokoka na kuamini. Asante Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Meza imeenda. Haleluya. Msilale. Bwana asifiwe. God is good and all the time.
God is good and that is nature.
Wow. Wow. Yeah, wow. Tunashukuru Mungu kwa hii wakati ambaye ametenda. Hati ametenda mambo mengi hata siwezi kueleza. Mengi sana. Najua amekutendea.
Mtumishi wa Mungu alianza, najua amewapea neno, mimi hata siku hata nihubiri, niliona kama ibada imeisha. Lakini kwa sababu nilikuwa kwa posta, wacha wanione. Mumemuona mwenye alikuwa kwa posta?
Yes.
Alikuwa huyu mama. Huyu mama ameokoka. Na ameokoka sasa hivi. Najivunia wokovu wa dakika hii. Maana Bwana yuko dakika hii. Na yeye ni mwaminifu kwetu. Siku zote amekuwa mwaminifu.
Amen.
Amekuwa Mungu wangu, amekuwa upande wangu sana.
Yes.
Mimi sijui niseme nini. Sijui. Lakini nina sababu ya kusema asante.
Amen.
Nina sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya umbali ambaye amenitoa.
Yes.
Mimi ni mke wa mume mmoja wa kiume. Nimeolewa. Yaani unaweza kuwa na mume lakini hujaolewa, si ndio? Ya, nimeolewa. Niko na mume wa kiume. Nimebarikiwa na watoto wa kiroho na wa kimwili. Mimi ni shosho pia. Mimi ni mother in law. Kwa hivyo usinione nimepaka makeup ukasema na huyu demu ametokea wapi. So nashukuru Mungu kwa kunilinda na kunitunza. Najivunia kuwa na familia, kwa sababu ukiwa na familia utaweza kulea familia ya wenyewe.
Yes.
Bwana asifiwe. Unaanza kuwa na kwako ndio ulewa wenyewe, si ndio?
Yes.
Yeah. But kuna wengine wanaanza kwa wenyewe ndio warudi wakuwe na yao. Inategemea. So mimi nilianza na kwangu ndio nikakuja kwa wenyewe. Kwa wenyewe ni wewe. Bwana asifiwe. Kwa wenyewe ni wewe.
Yes.
Sema mimi. Nakuja kukuhubiria. Masaa kama haya ndio wakati Paulo na Sila walikuwa kwenye gereza na walikuwa wamefungwa kwa sababu ya kuomba. Umetoa macho.
Amen.
Kwa sababu ya kuomba. Huduma inaweza kukufunga.
Yes.
Huduma inaweza kukuweka gerezani.
Yes.
Huduma inaweza fanya uishi kwa mateso.
Yes.
Lakini kwa sababu ya neema ambayo itakuwa ndani yako na ile authority.
Yes.
Authority. Maana we serve under authority ya kimungu.
Yes. Amen.
Maana utakapopewa authority, ndiposa utakapoomba, milango ya gereza itatetemeka.
Yes.
Milango ya gereza itatetemeka na minyororo yote itakatika. Minyororo ambayo inakusumbua itakatika.
Yes. Amen.
Itakatika kama umemwamini yule anayekata minyororo.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Halo. Pea mwenzako high five.
High five.
Mwambie minyororo bado iko. Bado iko. Sasa ndo tunataka kuzikata.
Amen.
Kwa sababu masaa kama haya yalikuwa usiku wa manane. Usiku wa manane, wakati Paulo na Sila walikuwa wamewekwa kizimbani. Wewe uko katika kizimba leo, lakini kwa sababu ya ibada ya kesha leo unatoka kwenye kizimba. Rika shantarabo, unatoka kwenye kizimba, kizimba ya divorce, kizimba ya kukataliwa, kizimba ya rejection, kizimba ya delay, kizimba ya hiyo kizimba leo unatoka. Hata usiposema amen, amen ya jirani yako itakuaffect na utatoka by fire by power. Ambia mwenzako by fire by power. Ukilala shauri yako utakuwa kama huyo askari aliyechunga Paulo na Sila.
Amen.
Utashituka hivi, minyororo za watu zilikatika. Wewe sasa ndio unarudi kwa vifungo.
Yes.
Bwana asifiwe. Walipokuwa katika maombezi, vyenye umekaa hivyo unatafakari. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanatafakari wakiuliza Mungu, tumekuwa tukitembea tukifungua waliofungwa, na sasa sisi ndio tuko kwenye vifungo.
Yes.
Kuna nyanya yako mahali anachezea nyota yako.
Yes. Amen.
Wakati utagundua hiyo siri na kuambia utakuwa kwa shida.
Amen.
Nisikize vizuri, tega sikio.
Yes. Amen.
Kuna nyanya yako mahali anayechezea baraka yako, ndiposa unapoamuka unarudi chini tena, unapoamuka unarudi chini tena. Uliza mwenzako, umerudi chini mara ngapi? Wakati ya praise mlichangamuka,
Yes.
mbona ikifika kwa neno mnachoka? Unajua hapo ndio shetani atakangi. Juu anajua hapo ndio sasa umempata. Hapo ndio unasikia kamzee kanaendaka kakipima eka, nasema hiyo mkutano imekutosha. Kwa hivyo chunga usipime eka wewe, kumbe ndio unapimwa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ilikuwa wa masaa kama haya. Ilikuwa Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16. Waimbisi wameenda. Waimbisi wenye waliasha fire hapa wako wapi? Wanabarizi. Wah, Mungu wa neema anisaidie. Mungu wa neema anipe neema. Nafili kitu hakiko sawa. Nafili kuna kitu hakiko sawa. Kuna mambo hayaendi vizuri katika ulimwengu wa kiroho hii masaa. Kuna mambo hayaendi vizuri. Mwenye yako spiritual anaweza jua.
Yes.
Kuna kitu hakiendi vizuri.
Amen.
Kuna kitu inatendeka. Naomba Mungu atusaidie sana.
Amen.
Itabidi tusome maandiko kwa ufupi, alafu tuingie katika vita.
Yes.
Kuna kitu kinaendelea na hakiko sawa.
Amen.
Hakiko sawa kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tusome Matendo ya Mitume 16. Tukianzia penyewe inasema, nani anaweza nisomea? Amen.
Matendo ya Mitume.
Kuanzia 16, 16, 16.
Matendo ya Mitume 16:1. Na Biblia inasema ya kwamba basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja.
Hapana. Matendo ya Mitume 16:16.
Matendo ya Mitume 16:16. Biblia inasema ya kwamba ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa ugeuzi
Ehe. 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 Ehe.
akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuugua.
Kwa kuagua.
Amen. 17. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, mwenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Ehe.
18. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Haleluya. Achia hapo kwanza, tutaendelea. Paulo na Sila walikuwa wanaenda katika chumba cha kusalia, si ndio? Hadi mahali pa kusalia, mahali pa fellowship, kama venye wewe umekuja mahali pa ibada.
Amen.
Ukakutana na mtu aliyekuwa amejaa pepo, ukamwombea akafunguliwa. Badala ya ushuhuda ikuje, ikakuja majuto kwa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mahali hapa, hata ufanye kazi ya Mungu ifike wapi, haujawahi heshimika, haijawahi tambulika, haijawahi onekana. Badala ionekane ni majuto inakuja, badala ionekane ni vita inakuja. Yaani wanakurudisha kwa ubaya, na wengi wamepitia na bado wanakuja kupitia. Ukiona nyani mzee amekwepa mishale mingi, ukiona reverend amekaa hapo, usifikirie amekuja leo. Amekwepa mishale mingi sana. Ukimwona anasimama hapo anasema haleluya, mishale yenye amekwepa wewe hauwezi. Kwa hivyo watumishi wa Mungu walipokuwa wanaenda katika chumba cha kusali, wakakutana na msichana mmoja aliyekuwa amejaa pepo, ama mtu mmoja aliyekuwa amejaa pepo, na watu wengi ama watu wao walikuwa wanapata faida kutoka kwake. Ndiposa nimeanza kukuambia kuna mtu kwenyu anayepata faida kutoka kwako, lakini haujui. Kuna mtu kwenyu katika familia yako anatumia nyota yako. Haya, angalia vizuri. Haleluya. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila. Wakati utaendelea kufanyia Mungu kazi katika vita ambayo unapitia ya ukoo, itafika wakati watakugeuka. Haleluya. Itafika wakati watakugeuka. Hata uimbe ushike mbinguni hivi na urudi, watasema huyu anajichokesha. Lakini wakati utaanza kupata faida ya huduma ambayo unafanya, wataanza kukupiga mawe. Unanipata? Wataanza kukupiga mawe. Ati na huyu mtoto wa fulani pia anataka kutuambia pia anaweza fanya hivi afaidike. Wanakugeuka. Hapo ndio utajua the true colors ya watu ambao unawahudumia. Haleluya. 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 Hapo ndio utajua hata kama ni mke wako atakugeuka. Hata kama ni mume wako atakugeuka. Ataanza kukuambia venye unajifanya unaombaomba. Si kuomba Mungu, unaombaomba na kujiimbisha imbisha. Wewe utashinda kina Chibalonza, wewe utashinda sijui kina nani. Anaanza kukuhesabia. Lakini wewe unayemcha Mungu kwa moyo na kweli, wewe ndio Chibalonza wa leo, ambaye utaangaza mataifa, ambaye utaimba minyororo za watu zikatike, ambaye utaimba manyoka zinakauka, ambaye utaimba manyungu zinapasuka, kwa sababu ya mafuta na upako ambao unatoka kwa neno la Mungu ndani mwako. Haleluya. Kwa sababu wanapata faida, ndiposa waligeuka Paulo na Sila. Kuna waume wanakulia wake wao. Haya, nisiingie huko sijui. Kuna waume wanakula kwa wake wao, na kuna wake wanakula kwa waume wao. Si ni ukweli? Wewe unakulia mgongo ya apostle. Apostle anajaribu juu na chini, lakini kuna mwenye amekelea mguu mbaya kwa mzuri, akisema wacha aende aombeombe watu huko aniletee. Mimi ndio ninajua kenye nilimfanyia, ndio maana anapatanga hiyo pesa. Kwa hivyo mimi ninakaa niletee. Wakati utafunguka macho, kitaumana.